Fata Jumajana pa Bugo Sud, inakuwa sasa muda mrefu Liua anaanza shindwa kuvumilia matokeo ya vipimo ili afahamu hali yake ya afya. Alazimisha mama munganga ambaye anakuwa kiongozi wa kituo cha afya ya Bugo Sud ili amjulishe sasa majibu ya vipimo vyake. Tukisogea ngambo ingine pa Bugo-Nord, tulisikia namna Kipasi anaendelea kushawishi vijana wanamemba wa senta ya fitness akiwaonesha ya kwamba mwalimu iko pa Bugo-Nord kwa nia mbaya. Aliendelea kuchochea maneno ya chuki, mambo ambao inakuwa kinyume ya kazi ambao mwalimu anafanya ya kufundisha vijana umuhimu ya kuishi pamoja. Tukihitaji kuelewa inaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo Sud, karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Mungu wangu, aitu mulango iko wazi. Mbone kusema mwizi walituingilia. Nilishachoka na kuambia Sisilia kila wakati kama akitoka inafaa kuwa inafunga hii mulango. Angalia sasa nacha nyumba wazi.
Achana na Sisilia, haiko kenyo mwaliacha mlango wazi.
Yesu, Bimwele.
Bi Margarita, ingia, niko msala yako nyo mwenye mine ikalia.
Yesu. Bimwele, kumbe nje uko humu.
Mie huyu mama.
Nilikuwa nishaogopa alafu.
Kweli?
Si unajua wewe pekee mwingine yetu. Mulango ibakie tu hivi wazi.
Mama.
Nilikuwa nishaanza ogopa. Kuanzia ndakuta tu bashaniiba kila kitu humu. Usicheke.
Ah, usiogope tena. Basi nilichoka na kukuita. Niko naita. Nani wa kunidekroshe?
Oho. Kumbe uliniita.
Aho, njo nikasema omwe nikuye basi mi peke, nikungoe mpaka sotafika.
Yo, si yu hata kwenye sakoshi yangu nilikuwa naitupia.
Unaona sasa?
Marawa. Ah, journée yangu ilipita mubaya sana. Juu ya maprobleme entre mie na chef Ndeko.
Aho, Bibi Margarita, usibaki hata mwai huzuni.
Ah.
Mina kuletea habari ya bien sana. Hey!
Habari ya mzuri. Ema dada.
Habari ya kifukutu.
Eleza wangu, tangia asubuhi masikio yangu haiyapokea hata habari ya kufurahisha roho yangu.
Wangu, ile msaada yenye tulikuwa tunatafuta kwa partenaire itafika kesho hapa Bugo.
Ah bon?
Ah, itafika.
Yo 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 yo, habari ya mzuri, masikio yangu inatakata sasa. Endelesha, endelesha, endelesha habari. Endelesha mama.
Ndio maana nilipenda nikie nikujulishe. Juu mimi najua kama wenjo mwenye uko charge na mambo ya barefugee mu serikali ya Bugo. Kusudi ujue namna gani yenye utapanga juu ile msaada ifikie wakimbizi.
Bimwele unafanya mzuri wangu. Hey, lakini niko na shida rafiki yangu sitakufichika wa.
Oh, shida gani tena bibi Margarita?
Si ile mpango ya kufungia ba refugee muka, eh? Kuizoleka ya ba refugee na ba refugee bote mule ndani.
Bilike endelea
Ah, si njo niko napima kuonesha chef Ndeko kila siku kama ile ni makosa. Me chef Ndeko apende hata kunielewa.
Kweli?
Nakwambia Bimwele, depuis tu ile wakati yenye chef Ndeko alinionaka muile marche ya ba journaliste ya kureklame Radio Bugo ifunguliwe. Mie na chef Ndeko manake ni baruti na moto.
Ah bon?
Haliko nguvu kabisa kabisa.
Bon, lakini bi Margarita bile bisikuzikishe sana.
Nani tena umekuita kwa telefone saa hii? Bimwele, pardon kwanza chunga kwa niongee. We hello Mtoni. Ni shida gani Mtoni? Mbona uko unasema na boga?
Oui, ingia.
Jambo psychologue, eh?
Jambo. Kiti iko pale.
Asante sana.
Karibu ikala basi.
Asante psychologue.
Ndio.
Sasa unanikumbuka?
Hapana kabisa sikukumbuki.
Ah, nanisahau kidogo.
Nikumbushe. Ndio.
Bo, nilifika hapa na mgonjwa. Binamu yangu ndio kasema tufike leo kuchukua ma resultat ya consultation na maexamen mbalimbali ambao mliweza kufanya.
Sasa ule binamu yako jinake nani tena unikumbushe? Sunashi tuko wanganga tunaonaka masura za mingi sana na saa zimoya tunakuwaka tunapitiwa.
Ah. Ndiyo. Jina yake Neli.
Neli.
Ndiyo.
Neli ne... Unasema jinake?
Jina yake Neli.
Neli. Ah, okay. Nakumbuka.
Ndiyo.
Wewe ndio mwalimu?
Mimi ndio mwalimu.
Okay.
Ndiyo.
Mama Sika alikuwa alishaniongelesha juu yako. Si unajua mama Sika?
Ah. Ndiyo, mimi namfahamia.
Na kazi ya maana sana, du travail vraiment très extraordinaire yenye uko nafanya juu ya kuencadrer ba jeune hapa Bugo Nord.
Ndiyo. Nashukuru sana psikologe. Ah. Basi ni kuforce force tu, hakuna cha kufanya, mais ile kazi iko nguvu sana kabisa.
Oui, c'est normal, sunajua kama hakukwake kazi ya facile.
Ndiyo.
En tout cas courage sana kwa uko nafanya.
Nashukuru sana.
Ndio.
Asa psikologe. Majibu nasema nini kule Aneli?
Majibu, ngoja nione kwanza mafishi zenye niko nazo.
Ndiyo.
Neli. Okay. Aha. Fishi yake hii. Inaonekana kama binamu wako Neli iko na choc emotionnel ya nguvu za. Na ile choc emotionnel njo yenye iko natuma iko traumatisé sana.
Mungu wangu.
Unaona? Sasa eske kuko shida ilishaka mufikia mu maisha kusiku zenye zilipita?
Ah, psikologe, kwa kusema kweli, Neli ashapitia mashida mingi sana.
Mashida gani?
Ah, psikologe, ndakamatia kwenye ndafikia.
Ndio.
Unajua Neli balifanyika accident mugari ye na sheri wa Kisimba kule Bugo Sud. Sasa kwa bahati mubaya sheri wa Kisimba akaweza kufariki kabisa.
Yo.
Neli akaponyokia chupu chupu kabisa.
Ndio.
Sasa vijana benzake na bandugu ya ule marehemu Simba bakakuwa makali sana kabisa. Asema inawezekana Neli ndio mwenyewe aliweza kuua ule kijana juu ni musika wapi wa Muhumuro na kijana ni garçon wa Bugo Sud.
Yo, oh, mi naona sasa.
Ndio zibilikuwaka.
Sasa hakuna mashida zengine zenye Neli anaweza kuwa alipitia zenye unakumbuka, mashida zengine apart zile zumesema?
Ah, mashida zingine. Bon, mashida zingine sa vile.
Ndio. Ndio. Fikiri mzuri juu wakati nilikuwa naongea naye niliona saa vile iko na mablessures intérieures za mingi sana zinaweza kuwa zinamsumbua, kumbuka.
Ndio. Mimi nakumbuka. Unajua psikologe, huko siku yenye Neli balishambuliwaka na rebele mpori ya Bugo Sud, mpori ya Ngwele.
Ndio. Kweli? Ya. Mi naelewa jua nini Neli iko mwa ile hali.
Ndio.
Ndio.
Sasa s'il vous plaît psychologue, vraiment ujikaze, ujikaze sana kabisa umsaidie.
Usijali.
Fanya vyote venye vinawezekana kabisa kusudi binamu yangu Neli aweze kupona.
Oui, tutafanya be tutaweza.
Ndio.
Shie tunaweza kumsaidia. Lakini weye mwenye uko karibu yake, weye mwenye unaishi naye, njo unaweza msaidia sana zaidi yetu. Oui, ndio.
Ah, namna gani? Mbona mimi siko mganga?
Kusaidia mtu haiko tu kusema ukuwe munganga. Juu njo watu wa mingi banazaniaka ke inafaa kukuwa psychologue mkubwa sana juu ya kusaidia mtu mwenye iko na mashida za nguvu zenye zinamkosesha peut-être amani.
Ndio.
Mwalimu, sikia nikwambie, inafaa binamu yako Neli akuwe napata wakati ya mingi sana ya kupumzika.
Ya kupumuzika.
Ni muhimu sana, na akuwe nafanya mazoezi kidogo kidogo itamsaidia.
Ah, mazoezi?
Ndiyo.
Sasa ile mazoezi ngani mganga?
Tunaitaka azo ma exercice de relaxation. Na kufasiria azo baadaye.
Ah, okay.
Ila na ni muhimu asikuwe naikala wakati ya mrefu sana yeye mwenyewe.
Ah.
Atawaza vya mingi vya mingi, anakuwa na masouvenir.
Okay. Ndio.
Inafaa akuwe pamoja na watu saa yote, na juu iko na besoin ya kujisentir aimé, iko na besoin ya kuona watu banamujali, banamutia moyo.
Ndio. Ndio. Ah.
Na mimi nafikiri ile mnaweza musaidia nayo.
Bantu.
Ah ah. Maana tu wakiatumikia sa nini?
Tumbu tu banduku, manake unauzisha na unahemea vinaishia pale.
Uko nafaidika, unakosa hata ngisi ya kuemea.
Hi?
Ah, tutuza tena nguo tuzeki.
Manake hakuna, ni kukula tu na kukula nayo bitu, manake bitu habitiki.
Mi yangu niko sikia ngusa vile niliacha. Mimi nashindwa tu.
Kila kitu napanda bei, kila kitu. Banduku, na mbona mtaalamu anakawa sangapi?
Eh.
Hafikake sai na hayafika msoko.
Akosa alipata shida.
Akosi.
Nasifiki hata.
Eh?
Hivi ko najiandaa kisa atapandisha bei ya chakula yenyewe ataleta njo anapenda ajipoteze, ajifanye rari.
Ahe.
Hapana.
Tabu, achana na vyako.
Ah.
Ulichoi kama iko na mipango ya kupandisha bei ya biashara na hayafika hapa.
Sinjo. Eh?
Unatosha maneno wapi Tabu?
Mama eh.
Munataka nipinga?
Na musisabu kama mimi ndio mimi nabaletea kama habari za kweli.
Large. Tabu, tulishaongea na mtaalamu kutelefone juu ya bei ya biashara yenye ataleta. Yewa watu hakuna bei atapandisha kukitu.
Tabu, unajua kama inakuwa siku mingi sana mtaalamu afike huku kwetu.
Na nakia kafanya nini?
Sunaona sasa kazarau. Na nijua hii kazarau yenu ya bakaaji ya Bugo kuba etranger njo maana. Alikuwa anazaleta vitu vyake, mnakatala mtu abiuza, aseme oh, hii vitu vyake vilikuwa mu ugonjwa wa kuambukiza.
Ndiyo waegu Therezia.
Mbona mnamtetea sana? Ni nini? Akose muko na komisio yenye mtakula yenye atakia uzisha hapa.
Haiko hata kumtetea. Tabu, tuko tunakwambia njo kweli rafiki yangu. Usiku nawazia tu batu vya mbaya mbaya, Na kubasingizia vitu vyenye auyue bila hata epreve.
Ehe, ule mtaalamu akiwa sina mie ni muuzi.
Na utamuzia tu.
Bwana, njo wakati ya kuwina hii. Mkuwa tunapashwa profite mwa hii hali.
Chana na biako.
Sa vile wengine maraba mujikamate sa batoto ya mumungini. Mufungule macho, mwache buduru.
Aho.
Ni nini? Kureve na njo kureste.
Tabu, unaka siku na kwa vile. Usiprofite mwa hii hali juu utesi kabisa watu wengine. Haiko mzuri.
Sikia.
Ili kupandisha bei kiolela ya chakula njo kusema nini? Si ni kutesa wengine. Ile ni roho mbaya.
Mimi nilibileta.
Mi siwezi hata.
Aha, kazi yenu.
Ile haiko mzuri Tabu, rafiki yangu. Tuuzishe tu kwa bei ya kawaida.
Njo ile.
Kuongeza bei ni bwizi. Na kuongeza mateso kwa wakaaji wenye biko tayari na teseka na ile habari za magonjwa huku na kule.
Bandu. Amsikie mlia gari? Iko sa mtaalamu anafika.
Inawezekana ni yeye.
Bahati gani afiki?
Maraba hizi nyama. Mbona ni mifupa mitupu? Ata njo. Maralo nimetoka yuma kabisa. Ibusheri, njo mpaka wanipimie hivi. Hata mifupa ya msombe kwake hivi. Mungu wangu. Bangoe, sitaongeza tena nenda uzia pale hata kitu. Hawatakula tena kuzangu. Ema? Papi, unarudia jua nini?
Mama, nakwazika sana.
Unakwazika?
Nasikia méchant.
Nini njo nakwaza mtoto yangu? Umekosa material ya kutumikisha pale ku centre ya fitness?
Mama, kumbe njoo habari ya mwalimu ile.
Habari gani?
Ben nimesikia juu yake. Binaweza angusha hata mtu na tension.
Papi, unajua malele ya tension ndio kusema nini? Sogea kwanza hapa. Papi, umesikia nini? Papi, suniambie basi.
Ko papa mwa hivi alifika pale ku centre, tuambia kizi mwalimu ni traître.
Traître?
Ndio, kumbe alifungula kile centre juu ya vijana wa Mumuro bakifanzia pale sport.
Sasa ile ndio shida sasa.
Ndio, jumba siku zinafika. Sasa batakuwa na nguvu. Batakia atake bakaji hapa Bugo-Nord.
Papi, mbona waliwadanganya? Maraba nina ishiu. Ingelikuwa ni kweli, papi. Kama sikenye watu wa Bugo-Nord mnafika pale. Si kama watu wa Muhumuro wao peke ndio wanafanzia pale mazoezi.
Mama, ni kweli. Ule papa alitomea tutoke msantre ya mwalimu, yeye atatupokea mklube yake.
Hapana.
Tajifunza kufanya karate na kujua jidefendre.
Abo?
Mama, ungeliona ule ve. Ha. Grand pomba, maître mkarate. Ha. Kakiakia tu ya kutosha me pali ni naruka. Na kupiga bake vipasi pa pa pa. Ha.
Sogelea kulo sinimwangi chungu yangu ya mboga di. Papi, mbona unataka tarisha maisha yako? Karate hata ndio ushanza ende yako. Niambie kwanza, ukatoboka licho kule. Nani ndio atakuwa responsable?
Mama, niko na lazima nikuwe mwanaume wa kweli kweli. Njue piga vipasi.
Acha bwera yako.
Hapana kaboza, ha? Mule centre ya mwalimu ni bituruturu tu, bituruturu. Sionaka hata mtu anapiga mwenzake mule ngumi, mule msantre ya fitness ya mwalimu.
Papi, papi. Hapana kujitia mu vitu vyenye havina mafaa juu ya maisha yako ya kesho.
Nani vile?
Papi, usikii kwanza hata haya ta kutosikia mimi mzazi wako mwenye kwa kuongelesha.
Niko sikia masikio yangu ifungie.
Sikia tena. Ikuwe ya kwanza na ya mwisho kufanya ubishi na mimi. Sipendi ile. Na ile habari zako za makarate karate. Sipendi na nizisikie hapo. Na ingine, ujue kama vyenye ule papa alisema juu ya mwalimu ni bongo mtupu.
Au yona tole papa, ungelimona, ungelisema hata kitu, ungemkompare hata na mwalimu.
Niambie kwanza.
Jina ya yule baba njo nani?
Hali ya binti Neli inaendelea kutia binamu yake Mwalimu muhali ya wasiwasi. Mwalimu wa kutafuta kusaidia binamu yake Neli alienda onana na psikologi ili afuatilie hali ya afya ya Neli ambaye anaendelea kuonesha alama ya mtu ambaye anakuwa na vidonda vya ndani ama traumatisme. Je, namna gani unaweza saidia mtu ambaye anakuwa na vidonda vya ndani ama traumatisme? Kuacha msaada ya psikologi ni msaada gani ingine mtu mwenye kuwa traumatize anahitaji? Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambo wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.